Nimefika namba 5. Nilikuwa na washirika wanapiga dawa, sio mchezo. Sijui naelewa. Hivi unajua kuna mtu akiumwa kidogo tu mzizi tayari, yani faster. Akiumwa tu kidogo tayari mzizi ameshachukua ametumia. Akipata mkosi tu, mwingine anaenda kufuata hela, akikutana na mwanamke njiani anaamini hela hiyo haipatikani, inabidi aoge dawa ili aende afuate hela. Sijui umeelewa? Ina maana hivi, wanaelewa kwenye ulimwengu wa roho. Ukifanikiwa kupenya kwenye kitu kinachoitwa ulimwengu wa roho, ukaweza kukimaintain, yani kukicontrol. Biblia inasema hivi, Mungu akatuumba kwa mfano wetu. Hebu sema mfano. Naomba nisikilize, mfano. Yaani mfano ni wa nani? Wa wewe uliopo hapa. Mungu akakuumba kwa mfano. Alafu Mungu wakati anaumba, alikuwa anaumba kwa kutamka, alikuwa hana chepe ya kujenga. Alikuwa anaumba kwa kufanya nini? Anatamka. Anasema iwe nuru, inakuwa. Anasema fanya hivi, inakuwa. Fanya hivi, inakuwa. Yale maneno mtu unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, mtu yeyote anaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo anaamini ni maandiko tu. Sio maandiko. Asili yetu sisi tukitamka jambo huwa linakuwa. Ngoja nikufundishe, hebu sema amen. Hivi unajua kwa nini unalogwa? Kwa nini? Kwa nini unalogwa? Unalogwa na ukilogwa unashangaa kila siku ikifika saa 6 usiku homa ya ghafla inaingia. Au unaota ndoto unakimbizwa. Unaota ndoto unakimbizwa. Kuna mtu hapa unaota ndoto unakimbizwa. Ukilala tu unaota sijui unakimbizwa na watu usiowajua. Wanakukimbiza mchana, usiku, asubuhi. Yaani kila siku ndoto zako kila siku unaota unakimbizwa. Na wewe unajiuliza hivi, angalia ndoto zako zilivyokuwa za ajabu. Eti unasema nakimbizwa na ng'ombe na ng'ombe anaongea. Hujawahi kuona mtu anakwambia eti nimeota ng'ombe ananikimbiza, ila kwenye kunikimbiza kwake yule ng'ombe anafanya nini? Anaongea. Iko hivi, mchawi huwa hataki aonekane. Mchawi anapokuja kwenye nyumba ya mtu, cha kwanza anajiuliza. Mfano, ana uwezo wa kusema hivi, mimi huyu mama ana macho ya rohoni. Kila mtu anayelala usiku waga anaona. Kila mtu anayelala. Nikwambie iko hivi, sayansi ya kulala. Mtu anapofanikiwa kulala, mwili wake unapigwa ganzi wote. Na mwili unapopigwa ganzi unakuwa hujielewi, lakini unajiona upo hai. Umeshawahi kulala hivyo?
Amina.
Upo hai, yani kuna kitu unahisi kabisa, hapa nipo, hapa naona, hapa nafanya hivi, hapa nakimbizwa. Sasa wachawi wanajua bwana huyu kaka anajua kinachoendelea cha kufanya, ili tumkalie, tufanye jambo moja, tujinuize tuonekane kama wanyama, tujinuize tuonekane kama nyoka, tujinuize kwa macho yako wewe, wewe unahisi kama ni nyoka, lakini wenyewe wanaelewa, wanajua bwana hapa tulichokifanya tumecheza kitu kinachoitwa mazingaombwe. Nikuonyeshe mfano mmoja. Wangapi tumeshawahi kuona watu wanaofanya mazingaombwe? Wengi sana. Anachukua shilingi ngapi? Anachukua makaratasi, si anayachana. Anachana chwa chwa chwa, akiachana anaweka kwenye karatasi, alafu anafunga. Akifunga, alafu akija kutoa, anatoa nini? Hela. Karatasi inatoa nini? Hela. Muulize hivi, bwana, sisi tuna maisha magumu, kwa nini usitutafunie hizo karatasi madala tuwe tuna usafiri wa kwetu? Mwambie hivyo uone kama atatafuna. Kinachofanyika ni mazingaombwe. Macho yako yanalogwa, lakini ili ujue macho yako yanalogwa, uone baada ya kufanya vile anadai 200 200, wakati amechanganya ametengeneza 20,000 mule au ametengeneza 500,000 mule, ila baadaye anasema leteni hizo 200 200 zenu, kwa sababu kuna baadhi ya kiingilio. Macho yenu yanalogwa, unashindwa kuelewa. Na ndio maana nikwambie, Mkristo yeyote ambaye umeokoka, Mkristo yeyote ambaye umeokoka, nikwambie huwezi kuchukuliwa na wachawi hata siku moja. Ukiyajua haya maarifa, huwezi kuchukuliwa. Hebu sema amen. Hebu sema siwezi kuchukuliwa. Twende chap chap, hebu sema siwezi kuchukuliwa. Huwezi kufanya nini? Kuchukuliwa. Kwa sababu gani? Una nguvu ya asili.
Amina.
Nikwambie, ukimwona mtu amekufa, ujue kuna mambo hayo mawili, mpango wa Mungu au mpango wa mtu. Hilo lazima tukubaliane. Mpango wa Mungu, mpango wa mtu. Kuna kipindi kimoja, kuna mtu, Biblia inasema hivi, Yesu alimfufua mtu anaitwa Lazaro. Hebu sema Lazaro. Alifanya nini? Alimfufua. Ina maana alifufuka, alikuwa ametokea wapi? Tunajifunza kumbe mtu akifa kuna mahali anaelekea kwenye ulimwengu wa nini? Wa rohoni. Sasa nikwambie, kwa nini wewe ni Mkristo lakini bado unalogwa? Kwa nini wewe ni Mkristo lakini bado matatizo yanakuja kwako? Naomba tujifunze jambo moja. Hebu sema amen. Ujumbe wangu unaitwa leo ulimwengu usioonekana. Kama unaandika una write, andika ulimwengu usioonekana. Nataka tujifunze kwenye Biblia kwa dakika chache. Ulimwengu usiofanya nini jamani? Usioonekana.
Naomba fungua kwenye Biblia kitabu cha Waefeso.